Kwa Bi Christina Kibiki ambaye huyu alikuwa ni katibu wa CCM wilaya ya Kilolo, na anazungumza na mmoja kati ya familia ambaye alikuwepo wakati yakitokea.
Abe.
Pole sana.
Bibi.
Pole sana.
Asante.
Asante. Mimi naitwa Francis God.
Abe.
Mimi naitwa Francis God. Naitwa nani?
Naitwa Sifio Kibiki.
Okay. Ilikuwaje wakati tukio linatokea, ulikuwepo?
Ilikuwa majira kama saa 3 usiku tulikuwa tushakula, bibi akawa ashaingia kupumzika kwa kujiandaa na safari yake ya kuelekea Dodoma ambayo ilikuwa ni siku ya leo. Hatimaye tukiwa tumekaa hapa, bibi kashaingia kupumzika, tupo na dadangu mpendwa hapa. Mara akatokea kijana akagonga mlango huu. Hakubisha hodi, aligonga ngongongo. Mara dadangu akasimama hapa akasema karibu, asante. Akasema mama, tumemkuta. Dadangu akasita. Katika kusita dadangu sijui alikuwa na roho gani, akasema ngoja nimwangalie. Alivyosimama na kwenda kumwangalia, kafika kule, alikuwa anapenda sana kumtania, ingawa yeye alikuwa ni mama yake, bali yeye alikuwa anamuita ni bibi. Akasema bibi, kuna watu hapo nje wanakuulizia. Bibi akauliza kina nani? Bibi naye akashtuka, then bibi akasimama, ila anatoka bibi na mimi natoka naelekea jikoni. Nimeenda jikoni, nipo jikoni kule naangalia maji, kwa maana kuna kazi alikuwa amenipa kidogo niifanye. Yule mtu tulivyopishana pale, mimi navotoka yeye anaingia, ndo anaingia kumlawiti bibi. Kisha akamzima hapa dada, dada akadondoka. Alivyodondoka akakosa pumzi, kisha akafanya tendo alilokuwa analitaka, akaenda kumtupia kule pembeni kwenye boksi. Zidi tunavyozidi kupiga kelele, tulivyosikia lile bomu, watu wanavyokuja wanakimbia, wale walikimbia. Kuna kijana alijaribu kuwafukuzia, wakaokota tofali wakambonda hapo kwenye ubavu, naye kama alipata jeraha alivimba. Lakini tulifanya kufukuzia, tulishindwa kwa sababu mimi nilijishindwa kwa sababu nilikuwa na mtoto. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Na hao watu walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu. Baadhi ya watu watatu, mmoja aliokuwa akifanya hicho kitendo alisimama hapa mlangoni, ndo aliokuwa wa kwanza, yani mfanya tukio. Hao wengine, mmoja alikuwa pale tu palani anakula raundi tu, anakunywa soda, alikuwa amenunua hivi kisoda kidogo vile vidogo vya 500 ili kuonekana ni wenyeji wana shida tu shida tu. Alafu mmoja alikuwa amejibanza kule kwenda kwenye geti lile kule mwishoni kule kabisa amesimama. Then mimi ninavyotoka na yule mmoja aliokuwa anakunywa soda akarudi kwenda kule nyuma kule pembeni alikokuwa amesimama mwenzake. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo, sikuelewa baadaye ilivyoendelea kama wote waliingia kwa pamoja. Mimi nilipokuwa jikoni, kwa sababu mimi tukio lilivyotendeka sikutaka tena kuingia ndani, nikaogopa huenda ataweza kutulawiti wote. Nikakimbilia kwa kijana mmoja hivi yupo hapo amepanga hapo anauza kioski kigrosari chake, nikaenda napiga kelele, kupiga kelele ndo yule mkaka wakatoka, walikuwa wawili, walijaribu kutusaidia lakini ilishindikana.
Na wakati hao wanaingia ndani kumlawiti bibi, kuna maneno yote ambayo alikuwa akitoa mlikuwa mkisikia?
Kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimeshatoka nje, sijajua dadangu hapo, kwa maana niliwacha na dada huku ndani. Sasa mimi ndo na dada anashtuka anapiga kelele, na mimi ndo natoka naenda nje napiga kelele.
Sikujua kama kuna maneno waliongea au kuna neno lolote waliongea,
Na kwa sura watu wanafahamika ni wenyeji wa eneo hili au walivaaje?
kwa sababu mimi hapa mwenyewe ni mgeni.
Yaani sura zao walificha, walikuja kama nilivyokuja mia.
Mmoja huyo alikuwa mtenda mwenyewe ambaye ni mhalifu alikuwa amevaa kofia, afu yeye ni mweupe, ni mrefu kidogo, akawa amevaa na suruali. Then alivyokuwa akibisha hodi kabla dada hajaanza kumuita bibi, alikuwa ameweka mkono mfukoni. Mimi nilihisi ule mkono alivyoweka mfukoni huenda anataka kuchomoa simu yake, kumbe ndo alikuwa anaweka silaha yake vizuri.
Na ni silaha aina gani ambayo vijana ni ndefu, ndogo?
Ilikuwa ni ndogo tu ya kukaa mfukoni, kwa maana hata polisi walipokuja kuangalia ilionekana ni ile silaha ya nani ya goli, ilikuwa goli ndogo ndogo. Tulijaribu kuangalia hapo walivyomchukua bibi na kumpeleka hospitali, tukakiona kile kinini kile kilichokuwa kinini kile na vile vigoli vilivyokuwa pale chini. Kwa hiyo ndio hivyo,
Na hapa mlikuwa mnaishi wangapi?
tulikuwa tunaishi watatu pamoja na huyo mtoto ambaye ni wa kwangu wanne.
Okay, kabla ni ya tukio haijatokea kwamba bibi unasema alikuwa akifanya maandalizi kwa ajili ya kuelekea Dodoma hii leo.
Ndio.
Kuna mambo yoyote ambayo bibi alishapata kuwashirikisha au mambo ya mwisho ambayo kuongea na nyie kabla hajaenda kulala?
Hapana, yeye alituaga tu akatambia mimi, akaniambia mwanangu na mjukuu wangu kesho. Mimi nikamwambia bibi usiku mwema. Akasema lakini kumbukeni kesho muwahi kunitengea maji. Mimi nimemwambia nataka niwahi kuondoka. Dada hapo akasema sawa mama. Zeni mimi nikamwambia tu bibi usiku mwema. Akasema na Mungu mkamilifu. Ndio ilikuwa mara ya mwisho kuongea na bibi. Ndio hivyo.
Na ongea yake ya bibi ya jana na siku nyingine za nyuma, kitu gani ambacho unafikiri kwako jana ambacho bibi aliongea kama kwako kinakufanya kuwa na fikra za kufikiri kwamba ni maneno ambayo labda yalikuwa kuniaga?
Hapana, hakuongea chochote. Yaani yeye tu alituambia jamani, alituachia hapa akatuambia, akamwambia hapo dadangu kwamba wewe nakupa kazi ya kufungaga lile geti. Mimi akaniambia utakuwa unafungia kuku kila siku na kufungulia. Akasema mpaka ninavyorudi kutoka Dodoma, nikikuta kuku wangu wameibiwa nitajua wewe Asifiwe, na nikikuta vitu vyangu humu ndani vimeibiwa nitajua wewe Lina, kwa sababu kila mtu nimemwachia majukumu yake. Kama ni kila kitu nimewanunulia, viazi nini nimewanunulia. Kwa hiyo hivyo ndo alituacha kiivo.
Umesema unaitwa nani?
Asifiwe Kibiki.
Asifiwe. Asifiwe Kibiki. Ni mama aliyefariki? Ni mama au bibi?
Ni bibi.
Ni bibi.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Na mtazamaji, ndivyo ninavyozungumza na Asifiwe Kibiki ambaye ni mjukuu wa Bi Christina Kibiki. Na umesema kwamba hiki ni chumba ndicho alichokuwa akiishi.
Hichi anatumia dadangu hapa. Yeye chumba chake kile kule kile chini kifungua pazia kwa.
Unaweza ukanionyesha?
Ni kile pale.
Twende ukanionyeshe kidogo.
Sasa hapa walivyompiga wakaja ili box wakaja wakamtupia huku kwenye ili box, ambalo ili box miguu ilikuwa inaning'inia, hii shingo imetumbukia hichi, wakaja kujibanza hapa.
Kwa hivyo hapo ndipo alipomtupa.
Ndio hapa ndipo Yule alikuwa akifanya huo uhalifu alifika akamsukumia hapa shingo, ikiwa huku inaning'inia, hii miguu inaning'inia huku, hichi kiwiliwili kimetumbukia ndani ya hili box. Yaani kumlawiti, yani kumpiga. Kumpiga, alianzia kumpigia hapo sebleni na risasi. Inaonekana wenyewe walikuwa kama wanachuma. Hicho chuma alivyofika hapa akampasua kwenye kichwa. Alivyompasua kwenye kichwa akaja akamtoboa toboa, akalichana lile gauni ambalo alikuwa amelivaa, akaanza kumtoboa toboa humu tumboni. Kwa hiyo marehemu amekufa akiwa ana matobo humu tumboni.
Hapana, si kwenye kitongoji chetu. Yangu naitwa Festo Mwangamila. Kwenye kitongoji chetu hiyo tukio si halijawahi kutokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.